Habari za Jumatatu, mtoto wa Bwana. Habari za leo. Bwana yu mwema na tunamshukuru kwa jinsi ambavyo ametulinda weekend yote hadi siku ya leo. Karibu katika tafakuri ya neno la Bwana katika siku ya leo ya Jumatatu. Leo tunaona neno linalosema siri ya kuwatendea mema adui zako. Basi tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante tena katika siku ya leo, siku ya Jumatatu. Asante kwa wiki hii, tunajiweka mikononi mwako, tuongoze Baba, sasa ukatufundishe, tuko tayari kujifunza katika jina lako Yesu Kristo, amen. Nakumbuka stori moja ndogo. Alikuwapo kijana mmoja ndugu yetu ambaye alikuwa ametoka kijijini kuja kutembelea pale nyumbani. Siku anataka kuondoka, na mimi kulikuwa na shati langu zuri ambalo nilikuwa nataka kulivaa siku hiyo. Bahati mbaya sana wakati nalitafuta sikuliona, lakini wasiwasi ukaniingia. Nikasema hebu ngoja nicheki kwenye mizigo ya huyu ndugu ambaye anakaribia kuondoka. Shati langu nililikuta pale. Kidogo nilipiga kelele. Nilipopiga kelele, mama yangu akaniambia nyamaza. Akasema, wewe una uwezekano wa kupata mashati mengi zaidi kuliko hili. Kwanza unayo mengi. Huyu mwenzio hana, mwachie. Can you imagine? Alikuwa ananiibia, anataka kuondoka nalo, ameshalipaki, ameweka kwenye mizigo yake. Bado mama yangu ana maradufu ananiambia mwachie, wewe una uwezekano wa kupata mengi mengine. Kwanza unayo mengi, mwachie. Kwa kweli nilimwachia hilo shati. Lakini maneno ya mama yakaja kutimia, kwa sababu kipindi fulani nilikuwa naweza kununua mashati, suti katika maduka makubwa makubwa duniani, katika jiji la London pamoja na miji mingine ya Uingereza. Hakika yale mama aliyoyasema yakatimia, lakini yule kijana aliyeniibia shati bahati hiyo hakupata. Ndugu zangu, ukubali, utegemee na ukubali kuwa watu huwa watatengeneza, wanaweza wakatengeneza fikra zao kuhusu wewe. Wanaweza wakakusema, wanaweza wakakung'ong'a, na hasa unapokuwa ama una uwezo ama una nafasi fulani katika jamii au una kipaji, fikra zilizo kweli au zisizo kweli. Lakini katika yote tunakwenda kuangalia jambo moja kubwa ambalo siku ya leo ningependa ujifunze. Uhuru wa kukusema watu wanao, na huo ni uhuru wao. Wewe unapaswa kuukubali na actually unapaswa kuuheshimu. Ni kweli tunapaswa kuhakikisha hatuna jambo ambalo linawapa watu advantage ya kutunyoshea vidole. Paulo anasema, na pia vile vile ili kutengeneza a good corporate image nzuri inatakiwa hivyo kwamba usiwe na jambo ambalo litawafanya wateja au watu wa nje kuwanyosheeni vidole. Lakini wapo wanaosema kuwa kile mtu anachokiwaza ndani ya moyo wake is none of your business. Maana yake ni is none of your business. Lakini tunatakiwa kuwa na amani na watu wote na kuwatendea mema. Mimi ninao mifano mingi sana katika hili. Mungu wetu anasema katika kitabu cha Luka 6 na lile fungu au aya ya 36, basi iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Mama yangu alitaka niwe na huruma na mwizi wangu. Yule mwizi ndugu yangu ambaye alikuwa ametoka vijijini kuja kutembelea mjini, aliponiibia shati, mama yangu alitaka niwe na huruma naye, na lile shati aliloliiba mama akanambia muachie. Unapaswa kumhurumia hata yule anayekutendea mabaya. Ndivyo Bwana wetu Yesu Kristo anavyosema, kwani huyo mtu amekaliwa na shetani na ibilisi, na hukumu ya Mungu i mabegani mwake, ni anastahili huruma yako. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo anawaombea msamaha watesi wake wanaomuweka pale msalabani, kwa vile hawajui ni nani huyu wanaomsulubisha.
Ayubu naye, Ayubu akiwa katika mateso makali sana, rafiki zake wanamwambia umemkosea Mungu, ndio maana unateseka namna hii. Mwenye haki hawezi akataabika namna hii, wanamwambia. Rafiki zake wanatengeneza maneno, wanapiga majungu, wanampa makavu. Lakini katika dhiki yako rafiki yangu, wapo marafiki ambao watakutengenezea stories. Wanasema ni kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu umetenda matendo mabaya, kwa sababu umefanya hili na hile na lile, ndio maana unapata hiyo adhabu na unaistahili. Mengine utayasikia, mengine hutayasikia. Lakini Ayubu aliwaombea wale rafiki zake waliokuwa wanamsema vibaya. Baada ya kuwaombea, ndipo ambapo Ayubu mambo yake yakafunguka, akapata mali nyingi mara mbili zaidi ya zile mali za mwanzo. Tunaambiwa uwe na huruma kama Baba yetu wa mbinguni alivyo na huruma. Tuwatendee mema wale wanaotutendea mabaya na kutusema vibaya. Namna njema ya kuishi na mtu anayekuchukia ni kuendelea kumheshimu, kumpenda, kwa vile si yeye bali ni lile pepo, yale mapepo yaliyoko ndani yake ambayo yanatawala moyo wake. Kumbuka mara tu Ayubu alipowaombea wale rafiki zake waliokuwa wanamng'ong'a, waliokuwa wanamsema hovyo, waliokuwa wanamsingizia mambo, ndipo ambapo Mungu akamfungulia, Mungu akamrudishia utajiri wake tena mara mbili zaidi ya utajiri ambao alikuwa nao hapo awali. Unapowaombea na kuwatendea mema adui zako, Bwana atakubariki, atakubariki sana kuliko hata kabla. Basi na tupate kuomba. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa siku ya leo. Tusaidie Baba, tupate kuwa na huruma kama wewe ulivyo na huruma. Tusaidie Mungu wa mbinguni. Tembea pamoja nasi katika wiki hii. Watoto wako wanapokuwa na mahitaji mbalimbali katika wiki hii, Baba, ninakusihi ukasikie maombi yao na kuwatimizia, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye huruma nyingi sana. Na ni kwa sababu ya huruma zako hizi Baba, tunakuja mbele yako na confidence. Tusaidie Mungu wa mbinguni. Tembea na watoto wako, tusamehe dhambi zetu, ukatuongoze na kutubariki, utupatie kibali mbele zako na mbele za wanadamu, kwa sababu tumeomba na kushukuru Baba, katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki, upate kuwa na wiki ya baraka. Amen.